Hayo leo Februari 11, 2024 mkoani Mbeya kwenye sherehe za miaka 89 za kuzaliwa kwa klabu hiyo kongwe na yenye mafanikio makubwa nchini Tanzania. Na nukuu, baada ya mazungumzo ya muda mrefu na mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM, nipende kwa taarifu wanachama na mashabiki wa klabu yetu kuwa leo GSM ameridhia kushirikiana kwenye kufanikisha ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Young African Sport Club katika eneo la makao makuu ya klabu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam, alisema Engineer Hersi Said. Pia aliendeleza kwa kusema, chukue fursa hii kumshukuru sana GSM kwa dhamira hiyo inayokwenda kutimiza ndoto ya uongozi wangu, kamati ya utendaji na wanachama na mashabiki wa Young Africa kwa kuwa na uwanja wetu. Pia aliendeleza kwa kusema, kwa niaba ya uongozi wa wanachama na mashabiki wa Young African, nipende kumwahidi GSM kuwa tutampa ushirikiano wote utakapohitajika kuhakikisha tunafanikisha ujenzi wa uwanja wetu. Mambo haya yanazidi kujiri kunako viunga vya Young African. Huo muda Young African inazidi kufanya mambo mengi ili kuhakikisha katika msimu huu wa uongozi wake Engineer Hersi Said ahakikishe atoke na historia kubwa katika eneo hilo, kwani viongozi ni wengi sana waliopita katika nafasi kama aliyopo yeye hivi sasa, lakini kila mmoja ameacha legacy yake. Yeye ni vitu anavyoenda kuvitimiza ni moja ya kilio cha muda mrefu cha wanachama pamoja na mashabiki wa klabu hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam. Engineer Hersi Said ni moja ya chachu ya viongozi wakubwa waliowahi kutokea katika klabu hiyo ya Yanga, kwani kwa muda mfupi mpaka hivi sasa amefanya mambo makubwa, ikiwa ni pamoja na kuifikisha timu hiyo katika hatua ya fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika na kuifikisha katika hatua ya makundi, ikiwa ni moja ya hatua kubwa ambayo rais huyo kapiga, huku hivi sasa kila kitu kuhusiana na ujenzi wa uwanja mpya wa klabu hiyo, kila kitu kipo tayari na tayari serikali imeshatoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo. Na hii leo mdhamini mkuu GSM wa klabu hiyo tayari amewapa ushirikiano wa kutosha na kuahidi kwa kiasi chochote kinachotakiwa ili kukamilisha uwanja huo, yuko tayari kuwapa ushirikiano wana Jangwani. Hayo yote ni mwanzo tu wa kile tunachokuhabarisha kuhusiana na swala zima la ujenzi wa uwanja huu hapa. Kaa nasi ili ujue mengi yanayoendelea klabuni hapo. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante sana.